Bwana Yesu, ninakushukuru na kukutukuza e Bwana kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Mfalme wa amani, we Bwana umetulinda, umetuatamia, umetutetea tangu Bwana wakati ule tulipoweza kupumzika. Tazama Bwana, kwa majira haya e Mungu, tunaomba rehema yako sawasawa na fadhili zako Bwana, kiasi cha wingi wa rehema zako e Bwana Yesu, katika siku hii ya leo Jehova, tunapokwenda kunyanyuka na kukanyaga miguu yetu chini ya ardhi Bwana, tunaomba Jehova ukayafute makosa yetu katika maisha yetu, ukafute hatia zetu tulizozaliwa nazo, ukafute laana tulizozaliwa nazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tazama, ndiposa tunahitaji Bwana Yesu tuoshe kabisa na uovu wote ambao umekuwa pamoja nasi katika maisha yetu, ambao tulirisi kutoka kwa wazazi wetu. Asubuhi hii ya leo Bwana, tunapokwenda kuingia mwaka 2023 Bwana, tunahitaji e Mungu ukatuoshe na kutusafisha kwa sabuni yako ya hisopu e Bwana, ukatutakase Baba dhambi zetu ambazo Bwana tulilisi kwa kujua na kwa kutokujua. Katika siku hii ya leo Bwana, tunahitaji rehema yako. Katika siku hii ya leo Bwana, tunahitaji kuona mkono wako Bwana ukigusa maisha yetu. Maana Bwana tunajua pale wengine tulipokukosa, tunajua wengine hata hatujakosa mbele zako, lakini tumelisi kutokana na wazazi wetu. Lakini Bwana Yesu, tunahitaji kibali chako na fadhili zako zikaweze kuwa pamoja nasi Bwana, zikaweze Bwana kutusamehe, maana makosa yetu yako mbele zako Bwana, maana makosa yetu yako machoni pako Bwana, maana makosa yetu yako katika uso wako Bwana, maana makosa yetu yananuka mapuani mwako Bwana. Hakuna mahali ambapo pengine Jehova ambapo tunaweza tukatubu dhambi zetu. Hakuna mahali ambapo pengine Bwana tunaweza tukaleta Baba haja zetu mbele zako, mbele za mtu Bwana, bali ni wewe Yesu ambaye Bwana tunaleta haja zetu mbele zako Baba. Tazama Mungu, tunahitaji Baba rehema zako, maana Bwana Yesu wakati mwingine wazazi wetu Baba walitubebea hata mimba hatiani Bwana. Wengine wazazi wetu Bwana walikwenda kinyume na mapenzi yako Jehova, kama ambavyo Bwana wana wa Israeli Baba zao na babu zao walienda kinyume mbele zako Bwana. Nasi katika asubuhi hii ya leo Bwana tunaomba Jehova ukatusamee makosa yetu, ukatufute Baba makosa yetu, utuoshe maovu yetu, ukayatupilie mbali makosa yetu katika jina la Yesu Kristo. Macho yako Bwana Yesu yakawe mbele zetu Bwana. Wewe Mungu julikanaye kuwa una haki Bwana, ukatuwezeshe na kutusafisha Bwana. Utoapo hukumu, hukumu zako ni za haki. E Bwana Yesu, tazama asubuhi hii ya leo e Bwana, watoto wako tunakuja mbele zako ili ukatuumbie mioyo safi Bwana, ili ukatuumbie nia safi Bwana, ili ukatuumbie fikira safi Bwana. E Bwana, tazama ndiposa Yesu, wewe unajua ya kwamba Bwana Yesu tuliumbwa katika hali ya uovu. Mama zetu na baba zetu walilisi dhambi kutoka katika Adamu na Hawa, lakini Bwana kupitia Baba kwa mtuma mwanao Yesu Kristo, watoto wako na mataifa yako Yesu, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova, tukiomba rehema Jehova, tukiomba rehema mfalme amani juu ya mataifa yetu Bwana, juu ya watoto wako wa kike na wa kiume, juu ya watoto wako wa kike na wa kiume Bwana Yesu kawasamehe Baba, Bwana Yesu kawasamehe, ukafute makosa yao, ukafute maovu yao, ukafute Baba machukizo yao, kama ulivyosema ya kwamba wewe ni Mungu wa rehema Bwana, hutaikumbuka tena dhambi ya Israeli Baba iliyokuwa imechorwa katika fimbo ya kalamu ya chuma. Bwana Yesu kasema ya kwamba wewe Mungu utakwenda kutusamehe, utakwenda kuyafuta maovu yetu, ikiwa leo Bwana tukigairi maisha yetu na kufuata maisha yako na kufuata amri zako na kufuata mapenzi yako. Umesema ya kwamba hatutakufa Bali tutaishi, hatutakufa, bali tutasimama, bali tutasilau. Nyaraka zetu Bwana zitakuwa nyara, lakini ikiwa Bwana Yesu hatutagaili, bali roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Asubuhi ya leo Bwana, watoto wako Jehova, tuko mbele zako Bwana, tukiomba rehema, tukiomba rehema, tukiomba rehema. Bwana ukasamehe kuondoka kwetu, Bwana ukasamehe kuketi kwetu, Bwana ukasamehe kuishi kwetu, Bwana ukasamehe kunena kwetu. E Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wewe ambaye unayependezwa na kweli itokayo moyoni mwetu, wewe unapendeza na kweli ya mwanadamu ambaye inatoka katika moyo wake. Tazama watoto wako wa kike na wa kiume wamefika mahali Bwana, wametambua ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi, uliyefanya vitu vyote juu na angani na nchini, Bwana chini ya ardhi. Yesu, wewe ndiye uliyevitengeneza, wewe uliyetengeneza bahari na mito. Bwana Yesu, wewe ndiye Mungu wa pekee ambaye Bwana unastahili kuabudiwa. Wewe unayependezwa Bwana na kweli zinazotoka ndani ya mioyo ya wanadamu waliotubu dhambi zao, waliogeuka maisha yao, waliokuelekea wewe, waliochoka Baba na dunia hii, bali wakakuona wewe ndiye Mungu wa pekee, ndiyo nuru yao Bwana. E Jehova, utusafishe kwa sabuni yako ya hisopu, utusafishe kwa pendo lako, tutakuwa safi kama Bwana upendavyo. Utuoshe mfalme wa amani, kama Bwana tuwe kama weupe kama theluji Bwana, tuwe kama weupe kama Baba wingu. E Yesu katusafishe, e Yesu katusafishe, e Yesu katusafishe kwa sabuni yako ya hisopu, kama ulivyosimama hata kwa mfalme Daudi. Bwana akakuomba baada ya kuwa ametenda dhambi na mke wa Uria Mhiti, baada ya kuwa ametenda dhambi na Bathsheba, Bwana akakulilia akakuomba Bwana, baada ya kuwa amemzaa yule mtoto kinyume cha hatia, baada ya kuwa amemuua Uria Mhiti katika vita, akitamani kuishi na Bathsheba. Yesu aliomba mbele zako rehema, nao ukasema Bwana utamsamehe. Nasi katika asubuhi ya leo Bwana tunaomba kibali chako Bwana, tunaomba neema yako katikati ya maisha yetu Baba, usitufiche uso wako, uso wako ukatuelekee Baba, ukatuoshe, ukatusafishe, tuwe kama theluji. E Bwana Yesu, ukatufanye kusikia furaha Baba katikati ya maisha yetu, ukatufanye kusikia furaha katikati ya familia zetu, ukatufanye kusikia furaha mahali ambapo tulikuwa tumekata tamaa. Neema yako ikaingie kama ulivyofanya furaha kwa wana wa Israeli waliotoka uhamishoni wakaenda Baba Yerusalemu kujenga ukuta Bwana uliokuwa umebomolewa. Baba tazama, ndiposa hata Sanbalati na Tobia Bwana waliposimama Jehova kwa ajili ya kuwadharau wale waliokuwa wanajenga ukuta wa Baba wa Yerusalemu, waliokuwa wanajenga Ezra na Nehemia Baba wakikejeliwa, lakini Bwana ulionyesha fadhili zako, lakini Bwana uso wako Bwana uliwaelekea wao, ukawashindia vita, ukawashindia dharau, ukawashindia dhihaka, ukawashindia matukano, ukawashindia masengenyo. Hata sisi Bwana tunaomba rehema yako, hata sisi Bwana tunaomba uso wako ukawe pamoja nasi, ukatuangalie, ukatuangazia Bwana nuru yako mfalme wa amani. E Mungu uliye Bwana, Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi, uliye Baba ambaye hufananishi na kitu chochote, wewe ulikuweko na hata sasa uko ambaye uko Bwana. E Mungu, utuumbie moyo safi, utuumbie kusikia kutoka kwako, utuumbie kusikia mbele zako, utuumbie kuona furaha kutoka kwako, utuumbie kuona ushindi wako, utuumbie kuona barabara ambayo Bwana umeifanya wewe, utuumbie kuwa na roho iliyopondeka, utuumbie kuwa na roho iliyotulia ndani yako Bwana, utuumbie Bwana kusikia Baba sauti yako. E Mungu wa mbingu na nchi, usitutege Baba sikio yako, tegea sikio lako Baba likasikia masikio yetu, tegea sikio lako Baba likasikia kilio chetu, tegea sikio lako Baba likasikia malalamiko yetu, tega sikio lako Bwana likasikie Baba kuhitaji kwa watoto wako wa kike na wa kiume Baba, katika mwaka 2023 wanapokwenda Baba kukanyaga, tunaomba Bwana utege sikio lako usikie Baba kilio cha watoto wako, utege sikio lako usikie Baba mahitaji ya watakatifu wako Baba wanaokuita usiku na mchana, kama ulivyosema katika Zaburi ya 16 mstari wa 3 ya kwamba Mungu Wewe unapendezwa na watakatifu walioko hapa duniani, hao ndio Bwana unaopendezwa nao. Na sasa Bwana, najua ya kwamba unapendezwa na watakatifu wako wanayeomba kila itwapo leo usiku na mchana. Umesema ya kwamba maombi ya watakatifu yafaa sana wakiomba kwa bidii. E Jehova, nasi tunayo bidii usiku na mchana tukikuhitaji wewe, usiku na mchana tukihitaji rehema yako, usiku na mchana tukihitaji sheria yako, usiku na mchana tukihitaji nuru yako, usiku na mchana tukihitaji maonyo yako, usiku na mchana tukihitaji muujiza wako, usiku na mchana tukihitaji uponyaji wako katika maisha yetu. E Bwana Yesu, ukaonekane Bwana, ukajidhihirishe Bwana kwa ajili ya maisha yetu, ukajidhihirishe Bwana, ukatuhurumie Bwana, ukaturudishie Bwana furaha ya wokovu wako, ukaturudishie Bwana furaha ya wokovu wako iliyokuwa imepotea katika maisha yetu, iliyokuwa imepotea tangu wazazi wetu, iliyokuwa imepotea tangu wazee wetu, iliyokuwa imepotea tangu mababu zetu. Bwana, ukaturejeshee wokovu wako Bwana, maana chini ya mbingu wala juu ya mbingu hatuna wokovu mwingine, hatuna uwezaye Bwana kuturejeshea wokovu kama wako. Wewe ndiye Mungu wa pekee uliyetuumba, usiyefananishwa na kitu chochote. E Bwana Yesu, uturudishie wokovu wako. E Bwana Yesu, uturudishie wokovu wako. Roho yako Bwana iliyo nyepesi ya huruma, Roho wako Bwana aliye mwepesi wa fadhila, Roho wako Bwana aliye mwepesi wa rehema, e Bwana akatuhurumia hata wakati huu. Baba, tazama wako watoto wako wa kike na wa kiume, wako mahospitalini, wako majumbani, wako vitandani, wakiwa ni wagonjwa. Bwana, ukawarejeshee afya zao mifupani mwao, nyamani mwao. Bwana Yesu, ukaseme nao, ukawahurumie, ukawaponye, damu zao zikatakaswe. Bwana Yesu, wengine ni wagonjwa malaria, wengine ni wagonjwa UTI, wengine ni wagonjwa kisukari, wengine ni wagonjwa wa presha, wengine Baba wamekata tamaa, Baba, wengine ni wagonjwa wa VVU, wengine Bwana ni wagonjwa katika korona. E Bwana, ukarejeshe wokovu juu yao, ukarejeshe uponyaji juu yao, ukarejeshe uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asubuhi ya leo Bwana, ninatamka Jehova, kwa neema yako, kwa uweza wako, kwa imani yako, kwa nguvu zako, kwa hali zako, kwa miliki zako ulizotumilikisha, ukasema ya kwamba lolote tutakaloliomba chini ya mbingu litafungwa mbinguni, lolote tutakalolifungua chini ya mbingu litafunguliwa juu ya mbingu. Bwana Yesu, umesema ya kwamba lolote tutakaloliomba katika jina lako, tuamini ya kwamba tumekwisha pokea, tuamini ya kwamba tumekwisha pokea, tuamini ya kwamba limekwisha tukia. Nami asubuhi ya leo ninaomba Bwana uponyaji juu ya watoto wako walioko hospitalini, walioko majumbani. Ninaomba Bwana ukasimame nao, ukahusike kwao, kwa ajili ya damu zao, kwa ajili ya nyama zao, kwa ajili ya mifupa yao. Neema yako Yesu ikaonekane, wokovu wako Bwana uliowarudishia Israeli waliokuwa wamepoteza haki yao Bwana katika uumbaji wako, ukawahurumia, ukamtumia mfalme Koreshi kutangaza ya kwamba aliyeko utumwani, aliyeko hali ya ugeni akarejee kwao, anayestahili, anayetakiwa kuabudu Mungu anayemjua na aweze kumwabudu. E Mungu wa wokovu wetu, ukasimame Bwana, ukajizirishe Bwana, ukatamalaki Bwana, ukatamalaki Bwana, uponye Bwana Yesu, uponye watoto wako. E Mungu, e Mungu wa wokovu wetu, ukatuponye Bwana, uponye damu zetu, uponye ndimi zetu, uponye Baba walioko mimba, walioko wajawazito. Yesu kahusike, uponye Bwana, ulete ukombozi kwa wanaosafiri angani Bwana, nchi kavu Bwana, majini Bwana. Neema yako Jehova ikaonekane Bwana. E Mungu, wewe ufumbue macho yako Baba, ufumbue mdomo wako, ukatazame Bwana kilio cha watoto wako, ukatazame Bwana watoto wako wanavyokulilia, wanavyolalamika kwako, kama ambavyo Bwana Yesu alivyolalamika Baba mtumishi wako Baba alipolalamika nabii Baba alipolalamika katika mbele zako.
Ukasimama kwake, ukasema ya kwamba Bwana Habakuki akalalamika kwako, ukamwambia kwamba, akakuuliza ya kwamba kwa nini unaihukumu Israeli? Kwa nini unaihukumu Israeli ambalo ni taifa takatifu? Ukasema ya kwamba atahukumiwa, lakini mwisho atapata faraja, atapata mateso, lakini mwisho atapata furaha, atapata huzuni, lakini mwisho atarukaruka kama ndama. Bwana, nami asubuhi ya leo ninaomba kibali Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba fadhili zako Bwana, ninaomba utukufu wako Bwana, ninaomba huruma zako Bwana juu ya watoto wako, juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu, juu ya wokovu wetu, juu ya kutembea kwetu, juu ya huduma zetu, juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ufumbue midomo yako. E Mungu, ufumbue kinywa chako, kikanene Baba juu ya maisha yetu, kikanene juu ya maisha yetu, kikanene juu ya mahitaji yetu. E Bwana Yesu, ukafumbue kinywa chako, maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu ziitwazo dhabihu, unapendezwa na midomo inayetubu mbele zako, unapendezwa na mioyo iliyo takatifu, unapendezwa na mioyo iliyonyenyekea mbele zako. Bwana Yesu, watu watakutolea dhabihu za namna nyingi, lakini wewe ni Mungu unapendezwa na roho iliyevunjika. Hiyo ndiyo dhabihu iliyo bora, hiyo ndiyo dhabihu inayenyenyekea mbele zako, hiyo ndiyo dhabihu unayoithamini mbele zako. Bwana, tazama sisi watoto wako tumejitoa mioyo yetu Bwana, tukilia mbele zako, tukihitaji Baba ukatufundishe, tukihitaji Baba ukatuondoshee kila mizigo iliyo mbele zetu. E Mungu Baba, tazama wako watu wanatudharau, tazama wako watu wanatuvunja mioyo, tazama wako watu wanatuona hatufai, lakini Bwana wewe uliye Mungu wa mema ya Sayuni, uliye Baba bariki ardhi, uliye Baba tutengenezea mbingu na nchi, Bwana uliyeturejesha kujenga kuta za Yerusalemu, Baba, katika nyakati na majira ya wakati ule, utukumbuke Bwana katika mwaka huu Baba, tunapoingia 2023 Baba, tunavuka 2022 Baba, leo ni tarehe 30 Bwana Yesu, tukumbuke imebakia siku moja Bwana, tuingie mwaka mwingine, lakini tunahitaji kuingia mwaka mwingine na haki yako Bwana, na upendo wako Bwana, na amani zako Bwana. E Bwana, ukahusika asubuhi ya leo Baba, hatutakapotuwezesha katika siku hii ya leo mpaka jua lizame, tunayo kila sababu ya kukutukuza. Tunaokwenda katika huduma, Bwana ukatuwezeshe, Bwana ukatutetee, Bwana ukatupiganie, Yesu ukatutangulie, ukatengeneze wepesi pasipo na wepesi, ukatengeneze njia pasipo na njia. Waliokata tamaa Bwana ukawarejeshee Bwana, waliokata makosa matumaini wakakutana matumaini, waliokosa faraja wakakutana faraja yako. Walio Yesu, wasio na kazi wakutane na kazi, waliofukuzwa kazini wakarejeshwe kazini, ambao hawajaoa wakapate wake zao, ambao hawajaolewa wakapate waume zao. E Yesu, wanaohitaji elimu, elimu Baba wakaipate katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante, maana wewe utakwenda kuhusika Baba, walio wagonjwa wakutane na afya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama katika siku ya leo Baba, ninaweka Bwana maisha ya watoto wako mbele zako. We Mungu kahusike na kuwatetea katika jina lako Yesu Kristo, naomba naamini.